Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni siku nyingine nzuri ambaye Mungu amenipa kibali. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambayo amenipa niweze kusimama mbele zake na mbele za watu wake, niweze kutoa kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Napenda kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia. Napenda kushukuru baba yangu wa kiroho Askofu Akem Akems. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza Naule Maboya. Napenda kushukuru pia mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma Lazaro Wit. Wote mbarikiwe, salamu hii iwafikie. Napenda kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia mlioko nchi ya Kenya, Uarabuni, Zambia, Botswana, Italia, Amerika na nchi zingine mbalimbali, yani Afrika Mashariki, bara la Afrika na dunia nzima. Nasema wote mbarikiwe, mbarikiwe wote. Nataka niende nikaingie katika ujumbe wa siku ya leo. Haleluya. Nilikumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kuna ujumbe ambayo Mungu amenipa kuhusu nchi ya Uganda, rais ya Uganda na serikali yake. Na hii si mara ya kwanza Mungu alikuwa ananikumbusha. Kuna siku nyingine alikuwa amenionyesha tu hivyo hivyo kama leo, lakini hiyo siku sikuizingatia. Lakini Mungu alipoona sikuizingatia, ndipo siku ya leo akanipa tena. Niliona msafara wa rais wa Uganda. Nilipoona hiyo msafara wa rais wa Uganda, yeye na kikosi chake walipotokeza, nikaona walikuwa wanapita barabarani. Walipoenda tu mbele kidogo, wakafika sehemu yenye mataa zile za barabarani ambao vinaruhusu gari pite na kusimamisha gari. Zile msafara ilipofika kwenye mataa, zile taa zikawasha taa nyekundu, akasimamishwa, akaambiwa usimame usipite. Ndipo Mungu kaniambia hii ni ujumbe na ni onyo kutoka kwangu kwa rais wa Uganda Yoweri Museveni na serikali yake. Muache mara moja hiyo tabia ambayo unayo ewe rais na serikali yako. Mungu nikanaona kwamba hizo zile taa ni onyo, ni onyo, na maana yake ukipita katika onyo, siku zote mtu unapoonywa, ukipita hilo onyo ukikataa kusikia, ni nini kitakachotokea? Kuna kitu kingine ambacho kiko nyuma ya onyo mtu anapokataa onyo. Mungu ndipo pale akaniambia hili ni onyo kutoka kwangu na uonye siku ya leo. Nami nikasikiliza Mungu, akasema niweze kutoa. Damu za watu vinalia katika ardhi za Uganda, damu ambayo havina hatia, ambayo imemwagwa katika hiyo nchi.
Yoweri Museveni, sababu wewe na serikali yako ndiyo, hata kama ulichukua madaraka mara ya kwanza kwa bunduki, ulipewa kutokana na vita, na aliye rais alipokimbia, aliyokuwa rais, hasa umekuwa na unatawala kwa ubavu. Mungu anakuonya. Umekuwa unatawala kwa ubavu, huthamini roho za watu, huthamini uhai za watu, uthamini viko damu ambazo zinalia katika ardhi ya Uganda, imemfikia Mungu. Na ndio maana siku ya leo Mungu amenipa ujumbe huu, ni kuonye, ni kuonye. Na Mungu ndiye anayekuonya wewe na serikali yako. Mwache mara moja hizo tabia. Acha kutawala kwa kutumia ubavu, acha kutawala kwa kutumia nguvu, kwa kuimwaga damu ambayo hazina hatia. Acha kutawala, maana Mungu hatakufumbia macho, Mungu atakushughulikia. Ndiyo, watu wanauawa kila siku, watu wanauawa. Hata kama kuna magaidi ambao wako kwenye hiyo nchi wametokeza, wewe ndiye sababu, hiyo serikali yako ndio sababu, kwa sababu watu mnaua, watu wanateswa, watu wananyanyaswa, watu wanaonewa, hawana haki tena. Ndio maana wanatokeza kwenda kujiunga katika hayo makundi ya ugaidi. Jirekebishe siku ya leo. Acha nisome kitabu ile cha Mhubiri 4:13. Nasema, heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee pumbafu ambaye hajui tena kupokea maonyo. Hiyo ni kitabu cha Mhubiri 4:13. Acha tuende kitabu ile cha Mithali 28, Mithali 29, sorry, Mithali 29 kuanzia mstari wa 10 hadi 12. Nasema, wamwagao damu huchukia mtu mkamilifu, bali wenye haki humtunza nafsi yake, humtunza nafsi yake. Pumbafu huzirika hasira yake yote, bali mwenye hekima huzuia na kuituliza. Mwenye kutawala akisikiliza uongo, basi utumishi wake wote watakuwa waovu. Basi mwenye kutawala akisikiliza uongo, watumishi wake wote wanakuwa waovu. Sikia neno hili siku ya leo ambalo Mungu anasema na wewe Yoweri Museveni na serikali yako. Mungu anakuonya, Mungu anakuonya katika hizo njia ambao unaitumia, na kitu ambacho Mungu alikaa anazungumzia, ndio unaweza ukawa unatengeneza hiyo serikali iwe ya familia yako, lakini kitu ambacho Mungu anachosema, anaweza akafuta hiyo kizazi chako, anaweza akafuta hiyo kizazi chako kama hutaki kujirekebisha. Mungu ataifuta hiyo kizazi chako. Unaweza ukawa unamwandaa mtoto wako, unaweza ukawa unaandaa familia yako waendelee kukamata hiyo serikali ya hiyo nchi, lakini mpango wako ni tofauti na Mungu, maana unatumia madaraka vibaya. Mungu anakuona na ndio maana anakuonya siku ya leo. Wache mara moja hizo njia, wache mara moja hizo tabia, wache mara moja hizo tabia. Kwa wale wasomaji wa Biblia, kuna wale watoto wa ile kuhani alikuwa anaitwa Eli. Kwa kuwa walikuwa ni watoto wa kuhani, walienda wakaharibu sanduku la agano, wakawa wanaenda kuharibu vitu vitakatifu katika hekalu la Mungu, maana walikuwa ni watoto wa kuhani. Lakini Mungu alikuja akaifutilia wote mbali. Na wewe unaweza ukafanya vitu mbaya, ukaonea watu, ukawanyanyaza watu. Kuna wengine leo wamewapoteza ndugu zao, wamewapoteza watu wao Wamewapoteza watu wao, hawajui mahali waliko. Wengine wameona wakifa, wakipigwa risasi hadharani, wakiuawa, lakini hawana mahali pa kwenda kudai. Wanamlilia Mungu na Mungu amesikia kilio chao, na ndio maana siku ya leo Mungu anakuonya. Sikia ujumbe huu, nataka nimalizie kitabu ile cha Mithali 6, Mithali 6:16 hadi 19. Biblia inasema kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mkono imwagao damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya, miguu iliyo mwepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Kati ya ndugu. Mungu anakuonya siku ya leo, wewe na serikali yako yote, jirekebishe, jirekebishe, jirekebishe. Sikia neno hili wewe rais wa Uganda na serikali yako, sikia neno hili, ujirekebishe kuanzia leo hii. Mungu anakuonya na Mungu yuko kazini kwa sasa. Amesha kilio cha wana Uganda imemfikia Mungu, na ndio maana siku ya leo Mungu anakuonya wewe na serikali yako. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Mungu anaionya rais wa Uganda na serikali yake katika jina la Yesu Kristo, amen.